Ululenga batige he kulitonge kungulukutu vayawe kungulukutu. Ingia. Ingia mpaka ndani, ingia, sogea. Vua ndara, vua ndara. She. Wewe. Hi. Super. Kaa hapo. Sema shida zako. Hapa sio sehemu ya kukuna nazi. Sema shida zako kwanza.
Mganga, samahani, nimekuja nilikuwa na shida kama tatu hivi.
Haina haja ya kuweka kwa idadi. Sema shida zako. Ya kwanza.
Naomba nisaidie shida yangu moja ya kwanza, simu yangu nimesahau password.
She.
Alafu shida nyingine pia nimesahau marehemu bibi yake wa bibi yake mzaa bibi yake wa bibi yangu mimi anaitwa nani.
Super. She.
Alafu shida nyingine, usiku wa manane nashindwa kuamka. Nashindwa kuamka niombe, nimuombe Mungu.
Huo ni ufedhuli. Huo ni ufedhuli. Kuto kumwomba Mungu huo ni ufedhuli. Shida zako nyingine ni ushenzi. She. Password. Ha. Umesahau password kwenye simu au password kwenye nini?
Nimesahau password kwenye simu.
Domo chenga. Domo chenga. Domo chenga limekuja na mapassword. Domo chenga. She. We. Kuhusiana na swala lako la password. Hakunaga kitu kama hicho kwenye mizimu. Mizimu haijui password. Wewe mwenyewe nikikuuliza password kwa Kiswahili hujui. Hujui. Labda tatizo lako jingine la bibi yako, babu yako. Utamwita nani sijui. Huyo ndugu yako unayemtafuta ashakuwa mzimu, mizimu hainaga majina. Ashakufa muda mrefu nao unajua. Tatizo lako hilo jingine ni ufedhuli. Ukisikia maruhuni, jitu bovu, jitu baya, ni lile jitu ambalo alijui kumshukuru Mola wake. Sasa na wewe au tofautini na hao mafedhuli, mabedui, malupelupe, makurubembe, unashindwa kumshukuru Mola wako. Mimi mwenyewe tu Muha mwanaharakati najijua. Lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu ndo niingie kilingeni. Bila wewe kwanza toa 50,000 hapa kwa ajili ya tatizo lako. Acha kusumbua kiti.
Sasa mganga, nitoe 50,000 wakati bado shida yangu hujanisaidia. Naomba unisaidie shida zangu ndio nikupe hela.
Nikuulize swali la kizushi. Unajua tafsiri ya password kwa Kiswahili?
Ni kile kinani cha kuchora chora hivi, nimesahau nilichora chora nini kwenye simu.
Unavyoeleza tatizo lako, kichwa changu kimeandika please wait. Your message not found. Mganga anakijua kimombo. Mganga anajua bara la kizungu. Kichwa kimeandika please wait, mizimu ikaniambia stop, full stop, nukta. Ndio maana unaniona nakwambia hivi, hicho kitu cha password hakunaga. Huyo bibi yako unasema babu yako, bibi yake wa mzaa baba yako, huwezi kumjua kwa sababu ashageuka kuwa mzimu. Unajua Waafrika baada ya kufa tunageuka kuwa mizimu. Kama ujue jua leo. Mwafrika yoyote akishafariki tu baada ya muda anageuka kuwa mzimu. Ndio maana tunaomba mizimu kutatua matatizo yetu. Kwa hiyo huwezi kumpata. Huo ufedhuli wa kuto kumshukuru Mwenyezi Mungu ni ubedui. We maruhuni, bedui, fedhuli, kurubembe. Unapaswa kumshukuru Mola wako kila unapoamka. Pokea ujinga huo. Nitakuja kukutoa kimtapata hapa.
Sasa mganga, mtaalamu, samani kama imeshindikana hivyo vitu vyote, basi nakuomba tu nisaidie nauli niende.
Kiki. Super. She. We. Kumbe wewe Fala. We fala. Hujalipa kodi ya kilinge. Unadhani kilinge hiki akilipii TRA? Kilinge hiki kinajulikana mpaka na TBS. Eh? Sio cha kihunihuni. Unakuja unaomba nauli hapa. We fala. We fala. Na hapa naweza nikakugeuza kuwa kuku, nikugeuze kuwa supu, pumbavu. Kwenda zako mwana, kwenda. Mbwa wewe. Ukasovye kula madako ga mbwa. Eh? Amadako ga mbwa gakukulelesa. Pumbavu.